Tunaelekea katika mchakato wa kupiga kura kuelekea katika tuzo za filamu Tanzania, Tanzania Film Awards TMA, na tuko naye hapa Dr.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Kilonzo anatupa utaratibu.
Sorry, unajua amenifundisha pia napo mwaka wa pili chuo.
Ah, okay.
Kilonzo, UD.
Kilonzo UD.
Eh, asante.
Wow, nice. Alikuwa anafundisha somo gani?
Ah, mambo ya theater.
Theater.
Eh.
Okay.
Mm.
Njia ya kwanza ni kupitia mfumo wa SMS, namba itatangazwa ambayo ukiingia kwenye ile namba unakwenda kupiga kura. Kwa hiyo Watanzania watufuatilie katika kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia na online TV kupitia YouTube ili wajue kwamba ni namba gani hiyo ambayo watapitia kupiga kura. Lakini njia ya pili ni njia ya mtandao. Hii ni rafiki zaidi kwa watu wenye simu janja. Na hili niongezee, kwa mwaka jana tulikuwa na njia moja tu hii ya mtandao. Lakini mwaka huu tumesema hebu tuwape nafasi wale ambao wana changamoto za kupata mitandao, lakini pia wale ambao wana changamoto za kuwa na simu janja. Kwa hiyo tumeongeza hiyo njia ya pili. Tunakuwa taratibu, tuna miaka mitatu sasa. Mwaka wa kwanza kulikuwa na mambo machache, mwaka wa pili tukawa tumeongeza mambo kidogo, mwaka huu pia tumeongeza mambo kidogo, na mwakani tutaenda kuongeza na tunaenda kujiimarisha mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo ni tamasha ambalo bado ni changa sana kulinganisha na matamasha wenzetu ambayo yana miaka 30 40, sisi tuna miaka mitatu tu. Kwa hiyo tunakuwa taratibu na insha Allah Mungu atakapotujalia basi tutafika pale ambapo tunatamani kufika. Yes.
Mwaka huu neema imebaki Dar es Salaam. Tunakumbuka miaka nyuma watu walisafiri kwenda kukabidhiwa tuzo nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa nini mmeamua kufanya Dar es Salaam? Tulitegemea labda pengine mtaendelea kupanuka kwa maana ya utalii.
Ni maamuzi tu. Mwaka juzi tulikwenda Mbeya, mwaka jana tulikwenda Arusha, mwaka huu tumeamua tufanye Dar es Salaam kwa sababu ni ukweli kwamba sanaa iko vibrant zaidi hapa Dar es Salaam, na wasanii wengi vipaji vinapikwa mikoani lakini vinakuja kutumikia hapa Dar es Salaam. Na hii sio Tanzania pekee yake, dunia nzima. Ukienda Afrika Kusini sanaa utaikuta Joburg, hutaikuta sijui Pretoria japo ni mji mkuu. Ukienda Marekani sanaa utaikuta New York, utaikuta California, hutaikuta pale Washington DC ambao ni mji mkuu. Ukienda Nigeria sanaa utaikuta Lagos, utaikuta Abuja ambapo ni mji mkuu. Kwa hiyo hii dunia nzima ipo, sanaa inakwenda katika ile miji ambayo ni ya kibiashara. Kwa sanaa kwa hapa Tanzania kwa kweli iko kwa kiasi kikubwa sana Dar es Salaam. Kwa tukasema hebu tusiwanyime fursa wadau wetu wa Dar es Salaam, safari tuwape fursa. Alafu mwakani tutaangalia kama tutabakia Dar es Salaam ama tutakwenda mkoa mwingine. Kwa hiyo kimsingi ni maamuzi tu, kama jinsi ambavyo tuliamua kwenda Arusha na Mbeya, safari tukasema kwamba tubakie Dar es Salaam.
Okay, lakini sasa hivi kwenye tuzo za filamu Tanzania kuna vitu vimeongezeka kidogo, kuna vipengele vimeongezeka.
Mm. Eh.
Kwa mfano kama kuna kipengele cha movie bora za nje ya Tanzania, yani nje ya mipaka ya Tanzania kwenye nchi nyingine.
Okay. Okay.
Kwa nini wameamua kuongeza kipengele hichi na lengo lilikuwa ni nini? Dr.
Okay.
Kilonzo pia anatuelezea kuhusiana na kuongezwa kwa kipengele hiki hapa kwenye tuzo za filamu Tanzania.
Okay.
Hapana, kuna categories. Kwa hiyo mtu anaamua kuingia. Kama anaamua kuingia kwenye category ambayo utashindana na Watanzania wenzako, unaingia kwenye category hiyo. Lakini kama utaamua kuingia kwenye category ambayo utashindana na watu wa nje, unaingia kwenye ile category. Ndio maana hata hiyo katika category hiyo ya Afrika Mashariki umesikia filamu za Kitanzania ambazo zimeingia kule. Kwa hiyo wale ambao wanajiamini kwamba wana muscles za kutosha kushindana kimataifa wanaingia kule. Kwa hiyo hiyo wala haitawanyima Watanzania fursa, fursa yao iko pale pale. Lakini wale ambao wanakuwa, kwa mfano kama The Green Tanzanite wanajua wameshakuwa, kwa hiyo wameingia kwenye category za Watanzania, lakini pia wameingia kwenye category hizo za kimataifa. Kwa hiyo fursa za Watanzania ziko pale pale. Kuna tuzo, kuna categories 32 kama niko sahihi ambazo za Watanzania peke yake, lakini ni category moja au mbili ambazo ni za watu wa nje. Na hizi za nje tunakwenda kuziongeza siku hadi siku, ili ifike mahala kwamba tuzo hizi ziwe za kimataifa kwa 100% kama vile unavyoongelea tuzo za Harper Awards, tuzo za Oscars na kadhalika. Ni tuzo ambazo za kimataifa. Kwa hiyo na sisi ndiko tunakoelekea huko. Kwa hiyo kama nilivyosema, tuna umri wa miaka mitatu tu sasa kwenye tuzo hizi, lakini tunakuwa taratibu na inawezekana kwamba mwaka huu tukafanya vizuri katika hizo nani za nje, category za nje, mwaka kesho tukaamua kuongeza kidogo, labda tukasema tuvuke mipaka, tutoke Afrika Mashariki, labda sasa tuingie tuongeze na Afrika ya Kati, na taratibu mpaka tutafika Afrika nzima na tutafika dunia nzima. Kwa hivyo Watanzania fursa yao iko pale pale, watakuwa tuzo hizi zinapokuwa bado nafasi yao inakuwa iko pale pale.